Kwanza vijana hawa wanatoka kuanzia 13, maana 11 hiyo mwanangu Ngamiani nani Coastal Union.
11, 12.
Wanaweza kusema da jamaa wametuhamisha mtaa.
Kabisa.
Lakini kiukweli ilikuwa ni mechi ambayo ni ya viwango viwili tofauti, standard mbili tofauti, quality mbili tofauti, wachezaji wa aina mbili, wa timu mbili tofauti, na imeonyesha ni kwa nini African Sports mpaka sasa kwenye championship wako nafasi ya 9. Imedhihirika kwa namna ambavyo wamecheza kwa kiasi kikubwa sana. Simba alikuwa akicheza nusu uwanja kwa upande wa African Sports. Kwa hiyo lilikuwa ni swala la kwamba Simba watashinda magoli mangapi na sio mechi itaishaje, kwa namna ambavyo mechi ilikuwa ikiendelea. Kwa quality ya wachezaji wa Simba kwa dakika 90 ndio imeamua mchezo huu wa leo hii. Kwa hiyo Sports walikuwa wako chini sana, wako down kwa uwezo wao, lakini japo kuna wachezaji kama wanne wameshacheza Premier na wameonekana, kwa maana ya Alfan Baruku Twenye alikuwa anacheza beki ya kulia, beki ya kushoto Salum Aziz Gila ameshacheza mpaka Simba. Sefu Yona Bihaki alikuwa rasta pale anacheza holding midfield, japo wakati anacheza Premier alikuwa anacheza beki wakati Coastal Union Mwadui. Nimemwona pia aliingia kipindi cha pili Wallace Kiango ambaye alicheza Mwadui pia na vilabu kadhaa vya Premier League. Lakini the rest ni wachezaji ambao zaidi ya 60% hawajacheza Premier League. Sasa hujacheza Premier League alafu unakutana na Simba ambao katikati pale yuko Mkude, yuko Erasto Nyoni, very senior player, wamecheza zaidi ya misimu 10 kwenye ligi ya Tanzania, tena ligi kuu. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao hauja balance, ulikuwa ni upande mmoja, na ndio maana magoli yamepatikana mengi. Ukiondoa tu kwamba Simba wameshinda kama ambavyo wengi walitarajia atashinda, kitu pekee au kitu unique ambacho kimetokea kwenye mchezo ni kijana Mohamed Musa. Ndio kitu pekee ambacho unaweza ukatoka kama story yako sasa kwenda kuelezea watu, bana, ndo Mohamed Musa, kijana mdogo, si kwa umri wa kwenye pasipoti bali kwa sura ukimwangalia, maana kuna watu wana miaka 22 alafu mimi namjua msimu wa 6 wa ligi kuu, sasa sijui alianza daraja la ngapi na miaka mingapi, lakini ukimcheki Mohamed Musa unamwona kweli kijana mdogo, lakini touch zake anavyokimbia, sema ndio hivyo, ukisema nao mashabiki hawezi mnasifia mikimbio, lakini umeona namna anavyokimbia, finishing zake, amepiga mashuti matatu, moja akifunga goli, miwili kienda nje. Unamwona ni kijana ambaye ana hamu ya kufunga, lakini pia ana uwezo. Kitu kingine ambacho nimekiona ni rotation ya wachezaji wa Simba. Kocha amefanya rotation, wale ambao huwa hawaanzi mara kwa mara leo wameanza. Umemwona Mwanuke ameingia kipindi cha pili, pengine kocha ataanza kumfikiria kwamba kwenye michezo mingine ya timu kama hizi angalau basi Mwanuke aanze na Sakho asubiri, kwa sababu Sakho yeye mechi zote anacheza. Lakini ile hali ambayo ilisababisha asikae hata kwenye 18 wanaoanza, yani akai benchi anakaa jukwani, imesababisha hadi mechi kama hii pia akaanzia benchi. Lakini alipoingia tumeona touch yake ya kwanza akafunga goli, ile itamuongezea confidence, lakini itamshawishi mwalimu sasa angalie kwenye wale watakaokuwa bench, amfikirie mtu kama Mwanuke. Lakini pia combination tumeona kumbe Firi si mzuri tu akicheza kama second striker, lakini ni mzuri pia akitokea pembeni anaweza kuwalisha watu wa katikati. Lakini tumegundua pia kitu kingine ni kwamba injury sio mwisho wa maisha. Mpira amepiga mwingi sana Israel Patrick Mwenda. Kacheza sana, kapiga cross nyingi, ameattempt mara kadhaa, amecheza kwa kiwango kizuri sana. Hiyo inampa option sasa mwalimu Robertinho kwamba hata ikitokea kuna kadi labda kwa Shomari au ni mgonjwa au kwa namna yoyote ile ameumia kwenye mchezo, unajua Israel Mwenda yupo na yuko fiti. Kwa hiyo hiyo ndo mambo ambayo kwa dakika 90 nimeobserve kwenye mchezo wa leo.
Kipindi cha kwanza tumeona bao 1-0 Jean Baleke, kipindi cha pili mabao 3. Unadhani ni kwa namna gani hasa ama ni wapi Simba alikwama kipindi cha kwanza kutopata mabao mengi kulinganisha na kipindi cha pili?
Simba hawakukwama. Hawakukwama kwa sababu kama umetoka na goli moja hujakwama. Lakini kwamba kwa nini hawakufunga mengi kipindi cha kwanza, hiyo inafahamika. Unapocheza timu ya ligi ya juu na ya chini, automatically kuna kukamiana. Ndio maana unaona kipindi cha kwanza hata wao African Sports walikuwa wanashambulia pia. Lakini kipindi cha pili baada ya kugundua bana hawa hatuwezi kupishana nao, wakaamua wajilinde zaidi. Kwa kutoka na goli moja ilikuwa ni sahihi, ilikuwa ni swala la muda tu, lakini pia walionekana kuchoka mapema African Sports. Lakini kipindi cha kwanza walikuwa bado wana energy ya kutosha. Unajua hata mimi hapa nikiwa na timu yangu na wewe nakutegemea kama beki na wengine hapa ambao nawaona, na tukaunda tu timu yetu bana Online Media FC. Huenda hadi dakika 20 za mwanzo tucheze na Simba au Yanga tusifungwe, kwa sababu tunakamia. Lakini baada ya hapo sasa ndio tunaweza tukapigwa 15 bila 10 na ngapi. Hiyo ni kitu ambacho lazima ukitarajie kwa kipindi cha kwanza kwenye michezo yoyote, kwa timu yoyote ya ambayo inapishana madaraja, lazima inakuwa ngumu kwa ile timu kubwa.
Pasco, dakika 35 za kwanza African Sports wameonekana waliwahimili Simba. Kuendelea kuanzia dakika ya 35 mpaka kuja kipindi cha pili mpaka zinakamilika dakika 90, Ulionekana umekata. Ni uchanga wao kwa maana ya ligi daraja la kwanza wanaocheza ama ni fitness level yao iko chini zaidi?
Ligi daraja la kwanza ina michezo 30 ya ligi. Wana timu 16 kama ambavyo iko Premier League. Idadi ya michezo ambayo Simba anaicheza kwenye ligi kuu ndio idadi ambayo African Sports wanaicheza. Kombe la shirikisho Championship pamoja na ligi kuu wanaingia kwenye raundi kwa wakati mmoja wote. Hakuna ambaye alitangulia kuliko mwingine. Kwa michezo ya ndani African Sports na Simba hawajapishana. Yaani wamecheza michezo sawa kwa sawa. Kwa nini pumzi imekata? Ni hiyo kasi sasa ya Simba, uzoefu, wapi wakimbie, wapi watembee, wapi wachezee mpira, wapi washambulie. Hicho ndo ambacho kimewazidi. Wao walikuwa wakipata twende tukafunga, wakikosa wanarudi kukaba. Kwa hiyo wakawa wanaenda mbele, wanarudi nyuma, wanaenda mbele. Hicho ndo kimewachosha. Simba walikuwa wanaweza wakachukua, wakacheza hata pasi sita kwenye eneo lao kwanza, wana save energy, alafu baadaye ndo wanaondoka. Kwa hiyo hizo mbinu tofauti ni mbinu tu ndio kusababisha wale wakachoka mapema.
Bwana Kabombe, tumeona umesema mechi ilikuwa ya Simba, lakini kitu special ni kijana mdogo kutoka visiwani Zanzibar ambaye alichukua kwenye Kombe la Mapinduzi. Alipiga mashuti matatu, goli moja na shuti mbili zimeenda nje. Wakati fulani mashabiki wa klabu ya Simba huko kwenye majukwaa walikuwa wanasema da, tunamuona yule Dilunga mwingine, future ya Dilunga ile pale, watu wa Simba wakimfananisha kijana yule. Wewe unafikiri ni sahihi au ni mapema sana kuanza kumfananisha na wachezaji wenye daraja la Dilunga ndani ya Simba?
Kwa kusema amefikia kiwango cha Dilunga, hapana, bado.
Wanaona kama kesho yake ni ya Dilunga ile pale.
Lakini bado anacheza nafasi tofauti. Sababu Dilunga ni mzuri akicheza eneo la katikati. Japo sometimes alikuwa akicheza hata pembeni, Simba alikuwa akimchezesha pembeni ana perform vizuri. Lakini kumfananisha mtu ambaye anacheza mshambuliaji wa kati na anacheza pembeni au midfield, napata tabu kidogo kusema atakuwa kama Dilunga, kwa sababu Dilunga mwenyewe acheze eneo la ushambuliaji kama yeye. Kwa hiyo nasema kwa Kiswahili kizuri nasema napata dhiki kumfananisha yeye na Dilunga. Walau ingetafutwa mchezaji mwingine wa mbele mbele anaocheza nafasi za mbele, sio kwa maana mbele nje ya nchi, ambaye anacheza nafasi ya mbele, kumfananisha naye ndo ningesema ndio au hapana. Lakini kwa alivyoanza ameanza vizuri sana. Na
Pascal Kabombe, kuwepo kwa mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, naye akitokea kule Tanga katika benchi la Simba, unadhani kumeisaidia sana Simba kimbinu hii leo kutopata tabu mbele ya African Sports?
Sidhani, kwa sababu mechi ya African Sports na Coastal Union ni mechi kubwa, hata kama Coast wako daraja, wako Premier na Sports wako ligi daraja la tatu, hiyo mechi yao haiamuliki. Kwa hiyo swala la kwamba huyu yuko huku kwa sababu alitoka huku ndo kwa sababu ametufahamu, hapana. Kwa sababu ndio Mgunda anawajua Sports kwa sababu ametokea Tanga, lakini haimaanishi kwamba anawajua mpaka mbinu zao, kwa sababu by time yeye anatoka Tanga kuja Simba ndio mwalimu.